CCM ina nidhamu, CCM ina miko yake. Tunaomba ichukue hatua dhidi ya mheshimiwa mbunge wetu.
Tanzania 24 Digital. Beyond the mainstream. Beyond the mainstream.
Tumewaita waandishi wa habari tuweze kuzungumza maneno machache sisi kama wazee wa mkoa wa CCM. Kwa mambo yametukereketa, tumeshindwa kuvumilia. Jana katika mitandao ya kijamii tuliona kilipu ikieleelea mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini wakati akigawa gesi kwa wanachama. Baada ya kugawa gesi hiyo, wakati wa kuhutubia alitumia lugha ambayo imetukasiria sisi kama wanachama na kama viongozi wa mkoa, wazee, ya kuwadhalilisha na kuwakejeli viongozi wa CCM. Kauli hiyo sio njema, sio maadili na miko ya chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu waandishi wa habari, tabia hii isiporekebishwa, anaweza akazuka muhuni yeyote akaanza akashambulia viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM ina nidhamu, CCM ina miko yake. Tunaomba ichukue hatua dhidi ya mheshimiwa mbunge wetu. Mheshimiwa mwenezi wetu wa mkoa, kufuatana na mkuu wa mkoa sio dhambi, ndio ushirikiano wa chama na serikali. Mwenyekiti wa wazazi wilaya Alimeku kufuatana na mkuu wa mkoa sio dhambi, ndio miko ya umoja unaotakiwa katika nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, kitendo alichofanya mheshimiwa mbunge wetu wakati akigawa gesi, badala ahubirie wanachama namna ya kuichagua CCM, yeye anahubiri majungu. Gesi sio sehemu ya kuwasema viongozi wetu vibaya. Anakisema chama chetu cha mkoa, mwenezi anaongoza wilaya zaidi ya 7, ana wabunge wengi, yeye anapata jeuri wapi ya kusema? Tunamwomba mheshimiwa mbunge aache chokochoko. Kama ni asili yake chokochoko, basi aache. Kama hajaacha, CCM chukua hatua yake. Mwisho kabisa, tunaelekea katika uchaguzi. Tunaomba wananchi na wana CCM kukaa mbali na vikundi hatari vile ambavyo vinaweza vikavuruga amani ya nchi yetu. Twende tukachagua viongozi bora, tukamchagua Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na viongozi bora wenye hadhi ya kuwatumikia wananchi.